Yesu alivyosema, ibada ambayo Mungu anawatafuta watu wamwabudu ni ibada inayotoka ndani ya mtu. Ndio maana anasema saa ipo wamwabuduo Mungu watakapomwabudu katika roho na kweli. Kwa hiyo ukisoma mahali ambapo tumesoma kwenye ile Mwanzo 18 mstari wa kwanza, pale alipokaa Ibrahimu hakukaa tu hivi hivi, na ndio maana unaona wale malaika wakafanya nini? Wakamtokea wale wageni, wakamtokea. Bwana asifiwe sana, haleluya. Kwa sababu alitenga muda, alitoa muda kwa ajili ya ibada yake na Mungu. Akawa na utulivu, utulivu uliopelekea wale wageni waje kwake. Bwana asifiwe sana, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Utulivu ambao ulimfanya aweze kupata kibali kwa Mungu. Hapa pia tunajifunza ule muda ambao umetengwa kwa ajili ya Mungu, ule muda ambao umetengwa kwa ajili ya ibada hautakiwi kutumika kwa matumizi mengine. Tuko pamoja? Yaani kama huo muda umetengwa kwa ajili ya ibada, unatakiwa utumike kwa ajili ya ibada. Kutumia tofauti na hivyo inakuwa sio sawa, inaharibu muujiza. Kwa sababu tunaona Ibrahimu alipokuwa ametenga huu muda wake, ndipo pale pale alipokuwa ametenga na akautumia muda wake vizuri, ndio hapo hapo alipokea nini? Alipokea neno la unabii kwa ajili ya muujiza wake aliyokuwa na uhitaji. Tuko pamoja? Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo hebu tuheshimu sana mahali pa ibada. Heshimu sana huo muda uliotengwa kwa ajili ya ibada, uliowekwa wakfu kwa ajili ya ibada. Natakiwa uheshimu, kwa sababu kwa kuheshimu na kutenga huo muda, Mungu anaweza akakutendea muujiza unaohitaji. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya, haleluya. Jambo la nne, usichoke bali endelea kuishi sawasawa na neno la Mungu. Tumesoma kwenye ule mstari wa pili mpaka wa tano, yote ambayo Ibrahimu alikuwa anayafanya yalikuwa ni sawasawa na neno la Mungu, akuchoka. Kwenye Wagalatia 6:9 anasema tena, msichoke katika kutenda mema, kwa maana mtavuna kwa wakati wake. Kile Ibrahimu alichofanya kwa wale wageni watatu, inawezekana ilikuwa ni desturi yake, ndivyo alivyokuwa anafanya siku zote. Lakini hakufika mahali akasema sasa mimi nimechoka, kila siku tunapata wageni. Pengine wale wageni waliotangulia hawakuwa malaika, lakini sasa amekutana na wageni ambao ni malaika, wageni wasiokuwa wa kawaida, wageni wenye majibu yake. Na ndio maandiko yanasema kwamba kama mwenye haki atafanya mema mengi huko nyuma, lakini akaja akakosa kwa jambo moja tu, hilo jambo ambalo atakuwa amekosea litafuta yote mema aliyoyafanya huko nyuma.
Kwa hiyo haijalishi Ayubu nani Ibrahimu hata kama angekuwa ni mkarimu kwa wageni waliotangulia, lakini angeshindwa kuwakarimu hawa wageni watatu wa kipekee waliokuja, asingeweza kupokea muujiza wake. Ndio maana kwenye Wagalatia anasema msichoke kutenda mema. Inafika wakati mtu anachoka. Kumbe wakati unachoka ndipo ulishakaribia kwenye nini? Kwenye muujiza wako. Unaona, Naamani jemedari wa Shamu alisafiri kutoka mbali akamwendea Elisha. Amefika karibu kabisa na anapewa maelekezo ili apokee muujiza wake, akaanza maneno. Mimi nilifikiri atatoka aniwekee mikono. Sasa kwenda kwenye mito inakuwaje? Mbona kwani sisi kule hatuna mito mizuri kuliko ya huku Israeli? Tena ina maji mazuri, ina maji masafi. Unaona? Anakaribia kuharibu, yani ameshakaribia muujiza wake lakini anaharibu. Ashukuriwe Mungu kwa sababu alimuinulia mtumishi wake akamsihi, akamwambia hivi, kama ungeambiwa kufanya jambo kubwa zaidi usingelifanya? Sasa je, huyu tu mtumishi kakwambia tu nenda kajioshe mara saba katika mto Yordani na ngozi yako itakuwa safi. Si bora utii? Na Naamani alikuwa mnyenyekevu na mtii, akamtii hata yule mtumishi wake. Alipoenda katika mto Yordani akajichovya mara saba na akapokea muujiza wake, ukoma wake ukatakasika. Jina la Bwana libarikiwe. Usichoke, bali endelea kuishi sawasawa na neno la Mungu. Fanya kama neno la Mungu linavyosema. Fanya kama neno la Mungu linavyosema. Kuna mwimbaji mmoja akaimba akasema, nani ashike neno lake asiuone mkono wa Bwana? Anasema mkono wa Bwana ni kweli. Mkono wa Bwana ni kweli. Mkono wa Bwana ni kweli. Unaokoa, unauisha, unatakasa, unaponya, una nguvu za kufungua vifungo vya kila namna. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Jambo la tano, ngojea wakati wa Mungu ndio ulio sahihi. Kwenye ile Mwanzo 18:14 Bwana anamwambia Ibrahimu, mwakani majira kama haya. Kwani Mungu hakuwa na uwezo wa kusema tu mwezi huu kuanzia sasa hivi atachukua mimba Sara, atamzaa Isaka? Kwani Mungu angeshinda? Lakini anamwambia mwakani majira kama haya, kuonyesha kwamba Mungu ana utaratibu, anafanya kila jambo kwa wakati wake. Kwenye kitabu cha Mhubiri sura ya 3 mstari wa kwanza anasema kwa kila jambo kuna majira yake. Kuna wakati wa kulia, kuna wakati wa kucheka. Sasa hapo anamwambia wale wageni, Bwana anamwambia Ibrahimu, wakati wa kucheka itakuwa ni mwakani atakapozaliwa nani? Mwana wa kukurithi. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Zaburi ile ya 62 mstari ule wa 5 na wa 6 tunasoma hivi. Zaburi ya 62 mstari ule wa 5 na wa 6 tunasoma hivi. Nafsi yangu umngoje Mungu peke yake kwa kimya, tumaini langu hutoka kwake. Yeye tu ndiye mwamba wangu na wokovu wangu, ngome yangu, sitatikisika sana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Anasema nafsi yangu imngoje nani? Bwana. Lakini jambo la sita, uwe na imani ya kimungu. Ni lazima uwe na imani ya kimungu.
Kwenye Waebrania 11 mstari ule wa kwanza anasema basi imani ni kuwa na hakika na mambo yatarajiwayo. Imani ya kimungu, unakuwa na hakika na kitu kisichoonekana bado. Na ule mstari wa sita anasema hivi, yeyote anayemwendea Mungu aamini ya kwamba yeye Mungu yupo na huwapa thawabu wote wanaomwendea. Maana yake nini? Unapomwendea Mungu anaweza akakutendea muujiza unaohitaji. Haleluya. Na tunapozungumzia imani ya kimungu, tunazungumzia imani kwa Mungu moja kwa moja. Ibrahimu alikuwa na imani kwa Mungu moja kwa moja, lakini alikuwa na imani kwa neno lake alilolisema. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Neno lake ni ahadi ambayo alimwahidi. Ukisoma kwenye Mwanzo 17, 15, 19, tayari Mungu alishamwahidi Ibrahimu kupata huyo Isaka. Na Mwanzo 18, 9 mpaka 15. Na Petro wa pili 1:19 anasema nasi tuna lile neno la unabii lililo imara, ambalo tukiliangalia kama taa inayong'aa gizani, twafanya vema hata kutakapopambazuka. Kwa hiyo tunaona Bwana akampatia lile neno la unabii Ibrahimu, na Ibrahimu akaliangalia lile neno la unabii hata lile giza la kutopata mtoto lilipoisha, lilipoondoka. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini tunakuwa na imani pia kwa watumishi wake. Tunaona katika hawa wageni waliomtembelea Ibrahimu kulikuwa na malaika wawili ambao ni malaika. Nimekwambia malaika mmoja katika wale watatu alikuwa ni Mungu mwenyewe, ila alijidhihirisha kama mwanadamu. Kwa sababu angejidhihirisha kama Mungu, hata Ibrahimu asingekaa pale, pasingekalika. Kwa sababu Biblia inasema hakuna mtu aliyemwona anayeweza kumwona Mungu akaishi. Kwa hiyo Mungu na Mungu anaweza akafanya vyovyote, hakuna mtu anayeweza kumpangia kwamba iwe hivi. Yeye aliamua kwenda kwa njia hiyo siku hiyo. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo wale malaika wawili walikuwa wanawakilisha watumishi wa Mungu. Ndio maana hata kwenye Ufunuo anasema na kwa malaika wa kanisa lililoko Laodikia andika. Anaposema malaika wa kanisa lililoko, neno malaika pale pia linasimama badala ya kiongozi au mtumishi wa Mungu anayeliongoza lile kanisa. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo tunapozungumzia imani, tunazungumzia kwa Mungu, kwa neno lake na watumishi wake. Haleluya. Na imani iko mbele. Ona haiwezekani kwa sababu waliruhusu milango mitano ya fahamu. Walipofikiria kwamba umri waliokuwa nao kwa akili za kibinadamu ilikuwa haikubaliki. Kwa milango ile mitano ya fahamu ilikuwa haiwezekani. Lakini imani ni mlango mwingine nje ya ile milango mitano ya fahamu. Sawa? Ukitumia milango mitano ya fahamu huwezi kuwa na imani ya kimungu. Ndio maana unasema uwe na imani ya kimungu. Imani ya kimungu inaachana na ile milango mitano ya fahamu. Unaona yule akida katika lango la Samaria, wakati nabii Elisha anatangaza, anasema kesho panapo majira kama haya chakula kitakuwa tele hapa langoni katika mji huu. Lakini yule akida, kwa sababu alikuwa anatumia akili, akasema hata kama Mungu angefanya milango ya mbinguni jambo hili lisingewezekana. Na nabii Elisha akamwambia, utaona kwa macho yako lakini hutakula hicho chakula ambacho kitakuwepo. Na maandiko yanasema kweli siku hiyo iliyofuata chakula kikawa tele. Na yule akida ambaye hakuamini, maandiko yanasema akakanyagwa kanyagwa na watu waliokuwa wamejaa pale, akafa. Kwa sababu tu alitumia milango mitano ya fahamu, akaacha kutumia imani ya kimungu. Mungu atusaidie sana. Ili uweze kupokea muujiza wako ni lazima uwe na imani ya kimungu. Lakini jambo la saba, Tendea kazi ufahamu ulionao au neno la Mungu pindi inapotokea fursa kama vile ukarimu. Tumeshaona huyu Ibrahimu alikuwa na uelewa wa neno la Mungu. Kuwa tu na ufahamu peke yake haisaidii, lakini ule unapochukua ule ufahamu, ule uelewa ulionao ukauweka kwenye vitendo, ndipo unapoweza kuona matokeo. Kwa hiyo tunachokiona hapa, huyu Ibrahimu alikuwa na ufahamu kwamba wageni wanatakiwa wafanyiwe nini, lakini hakukaa tu kuelewa akaishia hapo hapo. Kwenye Wakorintho wa kwanza sura ya 13 mstari wa kwanza Mtume Paulo anasema, nijaposema kwa lugha za wanadamu na za malaika, kama sina upendo nimekuwa shaba iliayo. Kwa sababu anaendelea kutaja sifa za upendo pale, anasema upendo ufadhili, unakarimu. Kwa hiyo huyu Ibrahimu alikuwa anaelewa kitu gani kifanyike kwa ajili ya wageni, na kwa sababu ya kuelewa hakuishia tu kuelewa, lakini alichukua ule ufahamu aliokuwa nao akaweka kwenye vitendo. Na ndio maana kwenye Yakobo anasema, lakini iweni watendaji wa neno, sio wasikiaji wasahaulifu. Kwa sababu kama tutakuwa tu ni watu wa kusikia kila siku, unasikia neno hilo hilo, unasikia unaondoka hapa, wala ulitendei kazi. Unaambiwa ni sawa na mtu ambaye anajitazama kwenye kioo akajiona jinsi alivyo, alafu hajarekebisha tatizo analoliona. Kwa hiyo ataendelea na lile tatizo. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Kwa hiyo tunaona kuna fursa baada ya kusikia hili neno, kuna fursa ambayo Mungu atakupatia ili aone utatendea kazi hili neno ulilojifunza. Ndio mitihani hiyo. Ibrahimu alipata huo mtihani, lakini akaweza kushinda, akaweza kuwakaribisha wale malaika pasipo kujua. Jina la Bwana libarikiwe. Jambo la nane, tarajia muujiza au matendo makuu ya ajabu kutoka kwa Mungu. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Tunaona kwenye ule mstari wa pili mpaka wa tatu kwenye Mwanzo 18, Ibrahimu alikuwa anafanya hivyo. Unaona pale anasema kwamba anawasia, anawaambia jamani, kama ninaomba Bwana, ninaomba mbaki. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ni kama alikuwa na ufunuo tayari kwamba wageni sio wa kawaida. Kwa hiyo akawa na matarajio kwamba hawa nikiwapokea labda kuna kitu cha tofauti kitatokea. Ezekieli pia kwenye ile Ezekieli 37 mstari ule wa 3, Ezekieli naye alichukuliwa katika bonde la mifupa mikavu na Mungu. Kama ilivyokuwa kwa Ibrahimu, kukosa mwana wa ahadi ilikuwa ni sawasawa kama anapitia ukavu fulani au ukame fulani. Sasa Ezekieli akaulizwa, je, kwenye bonde hili la mifupa mikavu, hii mifupa mikavu inaweza ikaishi? Ezekieli akasema, wewe wajua Bwana. Haleluya. Hakusema haiwezekani, kwa sababu yasiyowezekana kwa wanadamu kwa Mungu yanawezekana. Na tunaona aliposema vile akaruhusu, ikawa ni matarajio ya kuruhusu Mungu atende muujiza na matendo makuu ya ajabu yakatokea. Kusoma kwenye ile Ezekieli unaona jinsi Ezekieli alivyoambiwa itabirie mifupa na ile mifupa ikapata uhai ikawa jeshi kubwa. Ezekieli 37. Lakini jambo la tisa, tenda vema kwa kufanya kilicho bora, kufanya jambo kwa ufanisi. Tenda vema kwa kufanya kilicho bora. Kwenye Mwanzo 18 mstari wa 6 mpaka wa 8 tunasoma hivi. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe.
Basi Ibrahimu akaenda ima hemani kwa Sara, akasema, himiza vipimo vitatu vya unga safi, ukande, ufanye mikate. Ibrahimu akapiga mbio kwenda kundini, akaleta ndama wa ng'ombe aliye laini mzuri, akampa mtumishi, naye akaimiza kuiandaa. Akatwaa siagi na maziwa na ndama aliyoiandaa, akawaandikia mbele yao. Kuandika yani ni kuandaa, akawaandalia mbele yao. Akasimama karibu nao chini ya mti, nao wakala. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Kwa hiyo unaona, baada ya malaika kukubali, wale wageni watatu baada ya kukubali maombi ya Ibrahimu, tunaona Ibrahimu alichokifanya. Alifanya kilicho bora. Kamwendea mke wake akamwambia kanda unga. Akakimbia kwenye zizi akachagua nyama aliyenona, akamwambia mtumishi amwandae. Baada ya kuandaa kilicho bora akawakaribisha. Maandiko yanasema malaika wale wakafanya nini? Wakala. Na ndio unaona kwenye ule mstari wa 9 wanamuuliza sasa habari za Sara. Kwa sababu alifanya kilicho bora. Unajua mambo ya Mungu sio ya kufanya tu ili mradi. Mambo ya Mungu yanatakiwa kufanywa kwa viwango vinavyotakiwa. Mambo ya Mungu yanatakiwa kufanywa kwa ufanisi mkubwa. Mambo ya Mungu yanatakiwa kufanywa kwa uangalifu mkubwa. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Ukisoma kwenye Mwanzo 4:4 unapata habari za Abili. Abili yeye na ndugu yake Kain, tunaona kilichofanya sadaka ya Abili ikubalike mbele za Mungu ni kwa sababu alifanya kwa ubora, kwa ufanisi mkubwa, alifanya kwa viwango vya juu. Maandiko yanasema Abili katika sehemu aliyobarikiwa, kwa sababu yeye alikuwa ni mfugaji, akachagua wanyama walionona ndio akapeleka kuwa dhabihu kwa Bwana. Lakini tunaona Kain yeye alikuwa mkulima, yeye akachukua yale masalio, mabaki ya mazao yake ndio akayapeleka kwa Bwana. Na maandiko yako wazi kwamba usipeleke kilicho kinyonge au kilema mbele za Mungu kama sadaka, kwa sababu hayo ni machukizo. Mungu atusaidie sana. Inapokuja fursa ya kutoa, toa kilicho bora. Watu wengi hawapokei miujiza kwa sababu wanatoa ili mradi. Ndio maana hata Yesu alipokuwa anatazama sadaka, anapotazama chombo cha sadaka, akasema alipoona watu wengine wanakuja wanaweka sadaka zao, lakini alipomwona mjane akiweka senti 2, akasema huyu ametoa zaidi, kwa sababu ametoa kilicho bora, kwa sababu alitoa vyote alivyokuwa navyo. Kwa hiyo Yesu akaona moyo wake. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. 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 Na watu wengi hawafanyi vyema katika ibada kama Kain, sababu ibada inahusisha pia utoaji. Kwenye eneo hilo la utoaji, watu wengi wako kama Kain, wanatoa ili mradi, hawatoi kilicho bora. Na ndio maana kwenye ile Yohana 4:23 Yesu anamwambia yule mwanamke Msamaria, Mungu ni roho, nao wamwabuduo imewapasa kumwabudu yeye katika roho na kweli.
Hao ndio watu ambao Mungu anawatafuta, wanaoweza, watu kama Habili, wanaoweza kumtolea Mungu kilicho safi na wakapata kibali mbele za Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Lakini jambo la 10, sikia neno la unabii linalotamkwa kwa ajili yako na ulihifadhi katika moyo wako. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Tunaona neno la unabii lililotamkwa na Bwana kwa Ibrahimu. Japo lilikuwa linaonekana kama ni kitu kigumu au kama ni kichekesho, lakini Ibrahimu aliweza kulihifadhi lile neno. Kwa sababu unaona yeye alichukulia tu kama ni wageni wa kawaida, lakini baadaye baada ya kuwakarimu, unaona wakaanza kumuuliza yuko wapi mkeo Sara? Unaona sasa malaika nani, Bwana alipokuwa anamuuliza hivyo, akaanza kugundua kwamba hawa wageni sio wa kawaida. Mbona wanazungumza habari ya jambo ambalo mimi limeshindikana kwa muda mrefu? Kwa hiyo naamini kwamba Ibrahimu alilihifadhi lile neno kwa sababu lilikuwa ni kitu ambacho kimemgusa. Lakini hata tunapoangalia ndoto ya Yusufu, wakati Yusufu anamwambia baba yake na mama yake na ndugu zake kwenye ile Mwanzo 37:11, maandiko yanasema japo ndugu zake hawakuamini kile alichosema Yusufu, lakini maandiko yanasema baba yake akalihifadhi lile neno lililotamkwa kwa ajili yake. Kwa hiyo neno la Mungu hata kama ulielewi, hata kama unaona labda ni kitu ambacho hakiwezekani, unajua Mungu anaweza akakunenea jambo la ajabu, lakini ukaangalia hali yako kama ilivyokuwa kwa Gideoni. Gideoni anatokewa na malaika kama ambavyo tumesoma. Malaika anamwambia usiogope, yeye shujaa, Bwana yu pamoja nao. Yeye anasema mimi ninatoka kwenye jamii maskini kabisa, haiwezekani mimi eti nikawa shujaa. Lakini kinachohitajika ni kulihifadhi lile neno. Tunaona Petro pia Yesu alimnenea kwenye ile Mathayo 16:18, anamwambia katika mwamba huu nitalijenga kanisa langu na milango ya kuzimu haitaliweza. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Jambo la 11, uwe mwaminifu hata kwa jambo lililo dogo sana baada ya kuona kwa macho ya rohoni. Tunapomwangalia Ibrahimu tunaona kuna kitu aliona kulingana na wale wageni watatu waliomtembelea. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Yeye alipata ufunuo wa kuwakaribisha wale wageni. Kuna jambo aliliona. Haleluya. Na kwa sababu aliona akawa mwaminifu kwa lile jambo, japo lilikuwa linaonekana jambo dogo sana. Yeye hakujua hata kama Mungu ataweza kufanya njia kwa njia gani ya jaribu alilokuwa nalo la kupata mtoto. Unaona? Lakini yeye tu akawa mwaminifu hata kwa jambo lililo dogo sana. Jambo lililo dogo ndilo linaloweza likafungua njia ya kupokea muujiza wako. Lakini mara nyingi tunafikiria mambo makubwa na tunaacha mambo madogo. Kumbe mambo madogo ndio yanayoweza yakasababisha ukapokea muujiza wako. Jina la Bwana libarikiwe. Ni wewe tu kutii. Unaona yule mwanamke aliyetokwa na damu kwa muda wa miaka 12. Yeye alikuwa mwaminifu kwa jambo dogo tu. Yeye kwenye akili yake, imani yake ikamtuma kwamba akifanikiwa tu kugusa pindo la vazi la Yesu atapona. Na ndivyo ilivyokuwa. Wala haikuwa jambo kubwa. Lilikuwa tu jambo dogo. Na ndio maana kwenye Warumi anasema Neno lile li karibu nawe, ni neno la imani katika moyo wako na katika kinywa chako. Huwa mwaminifu kwa jambo lililo kubwa pia. Lakini aliye dhalimu, asiyekuwa mwaminifu kwa jambo lililo dogo, hawezi kuwa mwaminifu hata kwa jambo lililo kubwa. Yaani uaminifu unapimwa kwa mambo madogo, yale yale unayodharau ndio yatakufanya uweze kutii hata yale makubwa. Tunaona hata kule benki hawawezi kukupatia mkopo wa kiasi kikubwa kama hawajaanza na kiasi kidogo. Wanaanza kwanza na kiasi kidogo. Hata ukienda na sifa gani, ukasema mimi ni mfanyabiashara mkubwa nini, ukaenda na sifa zako, hawawezi. Wanaanza na kidogo kidogo. Wanapoona umekuwa mwaminifu kwa jambo lililo dogo, ndipo wanapokupa zaidi. Ndivyo na Mungu anavyofanya. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Jambo la 12, uwe umemaanisha kwa jambo lolote unaloamua kulifanya kulingana na ufunuo ulioupata. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kuna kumaanisha pia. Tunaona Ibrahimu yeye alimaanisha. Unajua mtu anapokukaribisha unajua tu kwamba huyu amemaanisha. Inawezekana wale wageni walikuwa wanajifanya kama wanapita. Ndio maana unaona kumbe walikuwa ni wageni wa Ibrahimu. Ndio maana unaona katika maneno ya Ibrahimu, Ibrahimu anasema hivi, jamani, ninaomba tu niwaandalie chakula na maji na nini, alafu mtaendelea na safari yenu. Sasa akawasii wabakie pale. Inawezekana walitaka kuondoka. Unajua unaweza ukapewa hela, si ndio? Lakini yule mtu anayekupa hela labda kwa kazi fulani, lakini wewe unasema hii kwa kweli mimi siwezi kupokea hela kwa hii kazi kwa sababu inawezekana ni kazi ya Mungu. Kwa hiyo hii kazi mimi ni sadaka yangu, nimeifanya ni sadaka yangu. Labda kwa mtumishi ambaye unajua kabisa ni mtumishi wa Mungu na hiyo kazi kweli umefanya ni kazi ya Mungu, lakini mtumishi anaamua kukupa hela. Sasa kama umemaanisha kweli kwamba mimi kazi niliyoifanya ni sadaka kwangu, sitakiwi kupokea hela. Ukipewa hela ile hata ulazimishwe vipi utaikataa, kuonyesha kwamba umemaanisha. Lakini kama ni unafiki, unaona kwamba huyu mtu mwisho wa siku anaichukua hiyo hela. Lakini unaona huyu Ibrahimu alikuwa amemaanisha kuwakaribisha, haikuwa ile kuwakaribisha kinafiki. Kuna mtu mwingine anakukaribisha kwenye chakula chake, kumbe hataki uje, hataki ule, lakini anakukaribisha tu kinafiki kwa nje, hajamaanisha, hataki ule chakula chake, anakukaribisha tu ile ya ili mradi. Lakini tunaona Ibrahimu yeye alimaanisha kuwakaribisha hawa, na wenyewe wakaona kweli wamemaanisha, ndio maana wakamtamkia neno la unabii kuhusiana na muujiza aliyokuwa na uhitaji. Tunapomwangalia Simoni Petro pia alipomfuata Yesu na wanafunzi wengine wakawa wanaondoka, wafuasi wengine wa Yesu wakawa wanaondoka. Yesu kwenye ile Yohana 6:66-69, Yesu akamuuliza Petro na wanafunzi wake, je, na ninyi mnataka kuondoka? Petro akasema, twende kwa nani na wewe una maneno ya uzima? Yesu akaona kweli Petro amemaanisha. Lakini tunapomwangalia, tunaposoma kwenye kitabu cha Ruthu, habari za Naomi na Ruthu pamoja na yule Orpa, tunaona kwenye ile Mwanzo 1:16 Naomi alikuwa nani? Ruthu alikuwa amemaanisha kutomwacha nani? Naomi. Ukisoma ule mstari wa 16, Naomi anamwambia hebu rudi wewe, ninyi bado ni mabinti mnatakiwa kuolewa. Mimi watoto wangu wote walishakufa. Sasa hata huko ninakorudi nyumbani sina uwezo wa kuwapa watoto. Mrudi tu nyie. Lakini Ruthu anamaanisha, anasema, anaonyesha kumaanisha, anasema Mungu wako, anasema usinisini kuache. Kule unakoenda na mimi nitaenda. Mungu wako atakuwa Mungu wangu. Chakula utakachokula nitakula pia. Na kuonyesha amemaanisha, akafuatana na nani? Na Ruth. Lakini yule Orpa ambaye yeye hakumaanisha, yeye akarudi.
Yeye alikuwa tu anasubiri aambiwe hivyo ili akaolewa, akatafute mume mwingine. Kumaanisha ina umuhimu. Mhalifu pale msalabani ambaye alisulubiwa na Yesu alikuwa amemaanisha. Walikuwa wahalifu wawili, lakini mmoja akasema, akamwambia Yesu, leo nikumbuke, naomba unikumbuke katika ufalme wako. Yesu akamwambia, leo hii utakuwa pamoja nami peponi. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Jambo la 13, usilemewe au kusongwa na masumbufu ya maisha haya au mahangaiko. Mnasema ubize. Ukimwambia mtu anasema niko bize. Sasa ubize hata kwa mambo ya Mungu jamani. Wewe uko bize na mambo ya duniani kuliko hata mambo ya Mungu. Hata mambo ya Mungu ni vizuri ukawa bize kwenye mambo ya Mungu kuliko kuwa bize kwenye mambo ya duniani. Hayo ni mahangaiko tu. Kuna mwimbaji mmoja, kwaya moja wakaimba wakasema, mahangaiko na mahangaiko na shughuli za kila siku zimewafanya wanadamu wamsahau Mungu wao. Nile nini, ninywe nini? Wanakwambia angalia ndege wa angani wanavyoimba kwa furaha. Mungu anawatunza, Mungu anawalisha. Luka 21:34 anasema angalieni mioyo yenu isije ikalemewa na masumbufu ya maisha haya. Lakini jambo la 14, uwe tayari kuongozwa na Roho wa Mungu kwa kunyenyekea na kutii. Unaona kwenye Mwanzo 18:1 mpaka 3, kukaa kwa Ibrahimu pale kwenye ule mti na kuwasubiri wale wageni, tunaamini ya kwamba Mungu alimuongoza, Roho wa Mungu alimuongoza kukaa pale. Hakwenda sehemu nyingine. Aliweza kuacha mipango yake mingine akawa pale. Na ndio sababu iliyomfanya akaweza kufanya nini? Kufanikiwa kuwapokea wale wageni. Maandiko yanasema kwenye Warumi 8:14 anasema wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu hao ndio wana wa Mungu. Wanakuwa mahali sahihi wanapoweza kupokea muujiza wao. Mungu ndiye anayejua mahali ambapo utapokea muujiza wako, kama alivyojua kwamba Ibrahimu akiwa mahali fulani pale ndipo Bwana atamtokea. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Jambo la mwisho, vumilia mpaka mwisho kama vile mkulima anavyovumilia hata kupata mazao. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwenye Mwanzo 18 mstari ule wa 11, Mwanzo 18 mstari ule wa 11 tunasoma hivi: Basi Ibrahimu akasikia mlangoni pa hema iliyokuwapo nyuma yake. Sorry. Basi Ibrahimu na Sara walikuwa wazee na umri wao mkubwa, na Ibrahimu na Sara walikuwa wazee na umri wao mkubwa, na Sara alikuwa amekoma katika desturi ya wanawake. Hapa panawekwa wazi hali ambayo hawa ambao Mungu aliwatendea muujiza Ibrahimu na Sara, hali waliokuwa nayo. Yaani walishakoma, walishafikia mwisho kwamba hawawezi kufanya nini? Kupata mtoto tena. Sara anasema tumbo lake lilishakufa. Hata anapoambiwa na malaika anasema Hili jambo litawezekanaje? Ni jambo gumu. Kwa hiyo hapo tunaona Ibrahimu na Sara walishafika mwisho. Sawa? Walishafika mwisho, yaani kukoma. Lakini huo mwisho ulikuwa ni mwisho tu wa kibinadamu. Tuko pamoja? Mwisho wako sio mwisho wa Mungu. Unatakiwa uelewe hilo. Wewe unapofika mwisho ndio mwanzo wa Mungu kufanya jambo. Ayubu alielewa hili. Rafiki zake walipomwambia wewe sasa basi umekwisha, yeye alisimama akasema, baada ya ngozi yangu kuharibiwa hivi, mimi najua ya kwamba mtetezi wangu yu hai, hatimaye atasimama. Kwa maneno mengine ni nini? Ayubu alikuwa anasema ya kwamba baada ya mimi kufika mwisho, baada ya mimi kutokujua nifanye nini, hapo ndipo mwanzo wa mtetezi wangu kusimama. Na mtetezi wangu atakaposimama atatenda muujiza. Na ndivyo ilivyotokea. Maandiko yanasema kwenye Ayubu 42 mstari wa 10, Bwana akaugeuza uteka wa Ayubu akamrejeshea maradufu ya yale yote aliyokuwa amepoteza. Haleluya. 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 Maandiko yanasema atakayevumilia mpaka mwisho ndiye atakayeokoka. Mathayo 24:13. Lakini kwenye Yakobo sura ile ya 5 mstari wa 7 na wa 8, Yakobo, haleluya, Yakobo 5:7-8, tunasoma hivi: kwa hiyo ndugu, vumilieni hata kuja kwake Bwana. Tazama, mkulima ungoja mazao ya nchi yaliyo ya thamani, uvumilia kwa ajili yake hata yatakapopata mvua ya kwanza na ya mwisho. Nanyi vumilieni, mthibitishe mioyo yenu, kwa maana kuja kwake Bwana kunakaribia. Mthibitishe mioyo yenu, kwa maana kuja kwake Bwana kunakaribia. Bwana anapokuja, anakuja kwa ajili ya muujiza wako kama alivyokuja kwa Ibrahimu. Lakini pia Bwana atakapokuja, atakuja kwa ajili ya kulinyakua kanisa. Sehemu nyingine anasema Bwana atatujilia kama mvua ya vuli inyweshayo nchi. Kwa hiyo cha muhimu ni kuthibitisha mioyo yetu. Tunaona Ibrahimu moyo wake ulikuwa thabiti. Ndio maana anaitwa baba wa imani. Japo imani yake ilikutana na majaribu, akajaribiwa, lakini tunaona aliweza kuamini juu ya mwisho wake, kwamba mwisho wake unamtegemea Mungu. Na tunapoambiwa tuvumilie ni kwamba tunamtegemea Mungu. Yakobo anasema, ndugu zangu, vumilieni kama vile mkulima anavyovumilia. Anavumilia tabu zote, lakini mwisho wa siku anavuna yale mavuno yake. Kwenye Zaburi anasema, wapandao kwa machozi watavuna kwa kelele za furaha. Hakuna lisilowezekana kwa Mungu, utapokea muujiza wako. Haleluya. Simama Na chukua hatua ya imani kama ambavyo tumejifunza. Sijui ni jambo gani ambalo limekuhangaisha kwa muda mrefu, ni jambo gani limekuwa gumu kwa muda mrefu. Kulingana na neno la Mungu, kulingana na ujumbe wa neno la Mungu ambao umetujia siku ya leo, Mungu anakwenda kufanya jambo kulingana na tatizo lako. Ni wewe tu kumwamini Mungu kama vile Ibrahimu alivyomwamini Mungu na ikawa. Ni wakati wa kupokea muujiza wako, ni wakati wa kutarajia muujiza wako. Twende mbele za Mungu, simama, twende mbele za Mungu, tumwambie Mungu, tumwambie Mungu kwamba neno lake ni kweli. Mungu si mwanadamu hata aseme uongo. Kama Mungu amesema nasi siku ya leo, atafanya kile alichoahidi. Tunaye Mungu anayeishi, tunasoma katika Biblia, anamaanisha anachosema na atafanya yote aliyoahidi. Tunaye Mungu, tunaye Mungu anayeishi, tunasoma katika Biblia, anamaanisha anachosema na atafanya yote aliyoahidi. Ni jambo gani lisilowezekana kwa Mungu? Twende mbele za Mungu, tuamini lile hitaji ambalo linahitaji muujiza wa Mungu. Mwambie Mungu, kama ulifanya kwa Ibrahimu na Sara, unaweza kufanya hivyo pia kwangu. Kama ulifanya kwa Hana, unaweza kufanya hivyo pia kwangu. Kama ulifanya kwa Yusufu, unaweza kufanya hivyo pia kwangu. Kama ulifanya kwa Ayubu, unaweza kufanya pia kwangu. Twende kwa kumwamini Mungu. Twende, hebu twende mbele za Mungu. Mwambie Mungu, mwambie Mungu. Haleluya. Mwambie Mungu. Mungu mwema, tunalibariki na kulitukuza jina lako. Tunasema asante kwa ajili ya upendo wako wa ajabu na uaminifu wako. Kila wakati unalituma neno lako liweze kutuponya, liweze kuleta uponyaji katika maisha yetu. Ni kwa sababu unajua mahitaji yetu, Bwana wa majeshi. Ulijua mahitaji ya mtumishi wako Ibrahimu, nawe Bwana ukamtokea. Tunaomba Bwana wa majeshi usitupite siku ya leo, kama ambavyo tumeona mkono wako ukiwa katikati yetu, mkono wako uwezao kutenda mambo makubwa na ya ajabu, ukamguse kila mmoja wetu mahali hapa Jehova, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Na wale wote ambao wanafuatilia mafundisho haya kwa njia ya mtandao, Mungu mwema, neno hili likawe halisi katika maisha yao. Muujiza wote wanaohitaji ukawatendee, ili kuthibitisha neno lako, ili kuthibitisha ya kwamba wewe ni Mungu unayetenda, wewe ni Mungu unayejibu, wewe ni Mungu usiyezuiliwa na mipaka yoyote ya kijiografia. Popote alipo, popote wanaposikia ujumbe huu, Bwana wa majeshi, ukalithibitishe neno lako kwa ishara na maajabu. Neno lako liweze kufuatana na ishara na maajabu. Nguvu yako inaweza kuwafungua, nguvu yako inaweza kuwatakasa, nguvu yako inaweza kuwainua, nguvu yako inaweza kuwatoa katika vifungo mbalimbali, ikawatoe Bwana wa majeshi. Tenda muujiza kwa kila mmoja wetu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu mwema, tunakushukuru. Mungu mwema, tunakupa sifa na kukutukuza wewe uliye juu, wewe uliye hai. Tusaidie Bwana, tuwe miongoni mwa watu wawezao kukuabudu wewe katika roho na kweli. Tuwe ni watu ambao tunaweza kutendea neno lako kwa gharama yoyote ile, kama ambavyo tunaona Ibrahimu baada ya kulipa gharama, Mungu uliweza kukutana na haja ya moyo wake katika jina la Yesu. Tusaidie kusimama na kuyafanya mapenzi yako katika jina la Yesu, na watu wote tuseme amen.
Nataka nimjue Yesu na nizidi kumsikia anenapo kitabuni kujidhihirisha kwangu zaidi, zaidi, zaidi nimfahamu Yesu, nijue pendo lake na wokovu wake kamili. Nataka nikae naye kwa mazungumzo zaidi, nizidi kuwaonyesha wengine wokovu wake. Zaidi, zaidi, zaidi nimfahamu Yesu, nijue pendo lake na wokovu wake kamili. Shangilie Mungu zaidi, shangilie Mungu zaidi, shangilie Mungu zaidi. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa kuwa umemchagua Mungu ili aongoze maisha yako ya kiroho na ya kimwili, Mungu huyu uliyejimimina kwake atakubariki na kukulinda, atakuangazia nuru ya uso wake na kukufadhili, tena atakugeuzia uso wake na kukupa amani. Tushirikiane pia kusema neema, neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote sasa na hata milele. Amen.